Yes, hujakosea, ni ndani ya uwanja wa Julai 5 ambako mara ya mwisho Young Africans tumefika hapa ilikuwa mbungi ya fainali ya kombe la shirikisho la Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Eneo hili hapa, hili ndio eneo ambalo mashabiki wa Young Africans tulikaa hapa, wadau mbalimbali ambao walisafiri. Kama nakumbuka, tulipata ndege ya Mama Samia kuja kwenye fainali, tulikaa eneo hili hapa, yani jukwaa hili hapa, alafu pale kwenye pitch wanaume wakawa wanakiwasha kweli kweli. Maeneo yote unayoona haya walijaa mashabiki kweli kweli, moto ulikuwa unawaka, fataki zinapigwa, lakini tukapata ushindi wa goli 1-0. Inshallah tutacheza tena hapa, lakini patakuwa hapana mashabiki. Kama unavyoona patakuwa pako empty kabisa kwa sababu ya adhabu ambayo wamepewa hawa jamaa. Kwa tutakuwa ni sisi na wao bila moto, bila fataki, yani kiume. Unakumbuka nini ukija uwanja huu?
Uwanja mara mwisho nakumbuka kuna balaa la fainali hapa paliwaka nakwambia, lakini mwisho wa mechi wale mashabiki wote walisimama tupiga makofi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo nalikumbuka na nitalikumbuka sana katika maisha yangu. Jambo
Captain, nakumbuka nini ukifika hapa?
Naam. Hapa nakumbuka ndo tulichukua medali yangu hapa ya CAF hapa.
Jitahidi mwaka huu unaweza ukavaa.
Confederation Cup nilichukua hapa medali yangu. Kwa hiyo uwanjani na historia nao kidogo hapa. Kidogo nikiangalia roho yangu inaridhika, japokuwa hajachukua kombe lakini medali nilivaa.
Fresh. Muda.
Huu umecheza fainali. Huu nimecheza fainali mjomba, uwanja huu tumeshinda moja, uwanja huu tumekula chuma tatu na Belouizdad. Kwa uwanja huu tumefungwa timu ya taifa hapa. Kwa uwanja huu mjomba, na historia nao kubwa.
Na tulishinda.
Ni napiga cross wanakosa wanangu. Mayele mwenyewe ananinyima goli la dakika za mwisho chance. Baada nipe pasi anapiga shuti anatoa nje.
Ulikuwa uchukue kombe hapa.
Sasa hivi tu Mayele natoa pasi na muomba nyingine anapiga shuti baada nipe pasi. Nilikuwa nabaki na kipa kama yule unajua yule jamaa sema kimwaga sema hivi mimi na kipa.
Yes, hujakosea, ni ndani ya uwanja wa Julai 5 ambako mara ya mwisho Young Africans tumefika hapa ilikuwa mbungi ya fainali ya kombe la shirikisho la Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Eneo hili hapa, hili ndio eneo ambalo mashabiki wa Young Africans tulikaa hapa, wadau mbalimbali ambao walisafiri. Kama nakumbuka, tulipata ndege ya Mama Samia kuja kwenye fainali, tulikaa eneo hili hapa, yani jukwaa hili hapa, alafu pale kwenye pitch wanaume wakawa wanakiwasha kweli kweli. Maeneo yote unayoona haya walijaa mashabiki kweli kweli, moto ulikuwa unawaka, fataki zinapigwa, lakini tukapata ushindi wa goli 1-0. Inshallah tutacheza tena hapa, lakini patakuwa hapana mashabiki. Kama unavyoona patakuwa pako empty kabisa kwa sababu ya adhabu ambayo wamepewa hawa jamaa. Kwa tutakuwa ni sisi na wao bila moto, bila fataki, yani kiume. Unakumbuka nini ukija uwanja huu?
Uwanja mara mwisho nakumbuka kuna balaa la Fainali hapa paliwaka nakwambia, lakini mwisho wa mechi wale mashabiki wote walisimama tupiga makofi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo nalikumbuka na nitalikumbuka sana katika maisha yangu. Jambo.
Captain, nakumbuka nini ukifika hapa?
Naam. Hapa nakumbuka ndo tulichukua medali yangu hapa ya CAF hapa.
Haya.
Unaweza ukavaa. Confederation Cup nilichukua hapa medali yangu. Kwa hiyo uwanjani na historia nao kidogo hapa. Kidogo nikiangalia roho yangu inaridhika, japokuwa hajachukua kombe lakini medali nilivaa.
Fresh. Muda.
Huu umecheza fainali. Huu nimecheza fainali mjomba, uwanja huu tumeshinda moja, uwanja huu tumekula chuma tatu na Belouizdad. Kwa uwanja huu tumefungwa timu ya taifa hapa. Kwa uwanja huu mjomba, na historia nao kubwa.
Ni napiga cross wanakosa wanangu. Mayele mwenyewe ananinyima goli la dakika za mwisho chance. Baada nipe pasi anapiga shuti anatoa nje.
Ilikuwa chukue kombe hapa.
Sasa hivi tu Mayele natoa pasi na muomba nyingine anapiga shuti baada nipe pasi. Nilikuwa nabaki na kipa kama yule unajua yule jamaa sema Kimwaga sema hivi mimi na kipa.